Itunda, unakwenda Mbeya mjini, sababu tusikuage tu hivi tukakupa sifa nyingi, lazima tukuseme we ni mdogo wangu. Mimi naishi Mbeya mjini, anakwenda kuongoza halmashauri mbili, Mbeya vijijini na jiji. Kwa hiyo panaweza pasio sio rahisi sana kama Songwe. Songwe unaweza ukatoka hata ofisini saa 10, kazi zikaa ndogo, mafaili machache, lakini pale unakwenda kuongoza halmashauri mbili, lakini unakwenda kuongoza wabunge watatu. Jamani, mpigeni makofi na wabunge watatu, yaani ana akina Mulugo watatu hivi. Lakini vile vile unakwenda kumuongoza Dr. Tulia, mbunge, rais wa mabunge IPU duniani. Unakwenda kumuongoza spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini unakwenda kumuongoza na mbunge mpya atakayepatikana pale Mbeya mjini, maana Dr. Tulia ni wa Uyole, alafu na jimbo la huku Mbeya vijijini. Kwa hiyo mzee, unakwenda kuwaongoza wabunge watatu wenye tabia tofauti tofauti, wanawake na wanaume. Basi siwezi kufundisha namna gani utaishi nao, lakini wewe ni mtaalamu, na uzuri pale Mbeya wewe ni mwenyeji, umekuwa katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, unawafahamu wana Mbeya, unawafahamu Wanyakyusa, unawafahamu Wasafwa pale ndio makabila ya Mbeya na Wakinga wako wengi pale. Kwa hiyo mimi najua utaishi vizuri, kwa sababu hata ulipokuwa unahamia hapa walimpigia simu, ah, umepata DC mzuri sana. Walipigia waandishi wa habari, walipigia maafisa wa serikali pale, umepata DC mzuri sana. Kwa nini? Aliishi na sisi Mbeya vizuri sana. Kwa hiyo ako katabia kakuishi na watu nadhani unako. Hebu tumpigeni makofi. Anako katabia yako kakuishi na watu vizuri. Kwa hiyo uendelea na utafika mbali sana. Baada ya kusema hayo, kaka Fadhili, karibu sana Songwe. Basi tuvumiliage kina Mulugo ni wasemaji wasemaji sana, lakini basi tunasema mambo ambayo yapo. Basi mimi nakuomba kwa niaba ya Wanasongwe nasema karibu sana, karibu sana, umefika Songwe na Songwe ndiyo hii. Jamani, baada ya kusema hii nasema asanteni sana kwa niaba yenu, asanteni sana.